Simba wanapaswa kuwa makini sana kwa sababu hawa jamaa ni wazuri kwenye counter attack. Of course wamefanya hivyo dhidi ya Zamalek, lakini faida iliyopo hawa jamaa ugenini, ukiachana na kumfunga Zamalek bao 1-0, hajapata ushindi ugenini. Amepigwa na RS Berkane goli 5, anaenda kufungwa na Stade Malien kule Mali goli 2-0. Kwa hiyo aliokota goli 7 kwenye mechi tu mbili. Kwa hiyo ni timu ambayo ugenini pia inaruhusu magoli, lakini inategemea umeendaje, umeingia na mfumo wa namna gani. Fadlu Davids, moja ya silaha alionayo ni kwamba anawafahamu Stellenbosch vizuri sana, akiwa pale Maritzburg United ya Afrika Kusini kama kocha, baadaye anakuwa kocha msaidizi wa Orlando Pirates. Kwa hiyo anawafahamu fika, lakini pia hata kocha mkuu ni rafiki yake, wanafahamiana. Kwa hiyo hii ndio itakayowasaidia zaidi Simba, lakini hasa ni katika eneo la counter attack, kwa maana Simba hata kama atashambulia lazima namba ya wachezaji wake iwe muhimu kubaki nyuma, namba yake, kwa maana asipande Chamou Karaboue, asipande Abdulrazak Hamza, asipande Yusuf Kagoma na Fabrice Luamba Ngoma. Ule utatu wa Simba unatosha sana kuwapiga ile wanasema nipe nikupe, sako la nyani, ule utatu Kibu Dennis, Elie Mpanzu, Jean Charles Ahoua pamoja na Steven Desse Mukwala. Huo utatu hadi wachezaji kufikia wanne, kwa maana Mukwala, Mpanzu, Kibu, Ahoua pamoja na Mukwala wana uwezo wa kuwa press, lakini Ngoma na Kagoma wana uwezo wa kupanda hadi center robo tatu ya uwanja, lakini mwisho wa siku wanapaswa kuwa makini, very aggressive wanapokuwa wanapoteza mipira, wawe tayari zaidi, wawe na utayari wa kwenda kuokoa hiyo mipira, kwa sababu wale jamaa wako vizuri sana kwenye set pieces, pia wako vizuri sana kwenye counter attack, wana wachezaji wenye kasi sana. Kwa hiyo wakati wanaenda kushambulia, wakati wanafanya high pressing, wanapaswa kulinda vizuri, kwa maana kuacha idadi ya wachezaji wanaotosha kwa ajili ya kuweza kuhakikisha wanasecure hizo counter attack ambazo wamekuwa wakizifanya.